Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msemaji wa Africa TV2, tuko tena katika kipindi chetu cha vijana ambacho kinakujia kila siku ya Alhamisi mida na nyakati kama hizi. Kipindi hiki kinakusanya vijana kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na Kati, tuseme Tanzania, Kenya, Uganda na Burundi, Rwanda pamoja na DRC Congo. Na leo tumekuja na vijana wawili kutoka nchini Tanzania. Kabla tujaendelea kwanza na kipindi chetu, kwanza wapate kutambulisha, baada hapo tutakuja kuendelea pamoja na kipindi chetu cha vijana. Naam, Sheikh, salamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Naam, nahisi ni wote wawili mtokea Tanzania. Kwanza mtambulishe kwa faida ya watazamaji waweze kuwafahamu vile vile tuendelee na kipindi chetu.
Kwa majina kaza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa Africa TV2, na nazungumza ni Muhammad Salum kutokea nchini Tanzania. Na leo tupo hapa na ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi, naamini mengi utafaidika na utanufaika pia kujifunza. Karibu sana.
Naam, Sheikh hapo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dhulkifli Yahya Njama, nimetokea Tanzania au ni mwenyeji wa Tanzania. Ungana na sisi mwanzo mpaka mwisho, huenda ukafaidika inshallah.
Ndio kifu msema mwenyeji Tanzania. Tanzania ni maeneo gani ambayo umetokea hasa ili waweze kufahamu kwamba sawa ni Tanzania mzetu kama kuangalia katika runinga yao. Je, mtokea maeneo gani?
Mimi bwana ni mwenyeji wa Dar es Salaam Kigamboni.
Naam, mtazamaji wa Africa TV2, nahisi umasikia vijana wakizungumza kwamba mahali ya kutoka pamoja na majina yao. Na mada leo husika katika kona hii ya vijana ni je, kukithiri kwa ndoa za jinsia moja, nini kifanyike kutokomeza hili swala, na zipi sababu ambazo zinachangia hili swala la ndoa ya jinsia moja ziweze kukithiri? Unaweza kutoa mchango wako kupitia namba ya WhatsApp ambayo inapita chini ya runinga yako. Vile vile unaweza kuangalia moja kwa moja matangazo haya kupitia akaunti yetu ya Facebook kwa jina la Africa TV2. Vile vile unaweza kucomment huko katika akaunti ya Facebook na kusoma ujumbe wako moja kwa moja hapa hapa studio. Naam, turudie katika upande wa mashehe hapa au ndugu zangu waheshimiwa. Siwezi kusema mashehe kwa sababu umevalia katika mavazi ya angalau kidogo mashallah, ni kama tunafikiri wazee fulani kutoka zamani.
Amna, najua tumevaa hivi leo, tulikuwa kulele, kulikuwa na mahafali yani na graduation ceremonies. Kuna vijana wa Kitanzania leo walikuwa na hitimu katika kozi ya sheria katika chuo tunachosoma. So tumetoka moja kwa moja tukaja hapa. Kwa hiyo sio kwamba tumetoka kwenye sherehe ndio maana.
Mashallah, mashallah.
Naam.
Ndio maana mmeng'aa. Naam, nasi tumesikia mada ambayo tulizozungumzia hapa katika meza yetu ya vijana. Kama si vijana, katika hili swala la ndoa ya jinsia moja kabisa limezidi kwa marika kuanzia miaka 18 mpaka takriban miaka 40. Na sasa ni vijana ambao wamekithiri katika swala zima la ndoa ya jinsia moja. Je, kwa wewe maoni wako kwamba kwanza uweze kuanza kutufahamisha hiyo ndoa ya jinsia moja ni zipi na zipo katika makundi ya aina gani?
Naam. Nikianza bismillahir rahmanir rahim. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Africa TV2 Swahili. Naam, tukianza kuzungumzia ndoa za jinsia moja kwamba nini maana yake, basi katika kungamua ni maana yake kwamba ipo hivi. Ni ndoa ambazo kwamba tunasema ziko kinyume na mila zetu za Kiafrika, mila za Kiafrika kama Afrika au na dunia kama dunia. Pia katika upande wa dini, tukija katika upande wa dini, dini ambayo tunaamini sisi kama dini yetu ya Uislamu na pia dini zingine kwamba zinakeuka mambo kama hayo, ambao kwamba hii hapa inakuwa inafanya kwa namna hii, ambao kunakuwa kama mwanaume kwenda kumuingilia mwanamume mwenzie au mwanamke kwenda kumuingilia mwanamke mwenzake. Hii tunasema ni ndoa za jinsia moja. Apart from that, ikiwa mwanaume na mwanamke anaingilia, hiyo inakuwa ni kama normal situation ambayo inakuwa inaendelea baina ya mke na mume wakiwa wanafanya tendo lao la jimaa.
Umesema katika swala zima la wanawake wa ndoa jinsia moja, hata sipata kuelewa, je, nao wanakuwa na maumbile kama ya kiume au mmoja anakuwa na maumbile ya kiume mwingine anakuwa na maumbile ya kike, au wanafanya ile njia transparent kwamba wanabadilisha zile organs zake za uzazi?
Naam. Ndio. Sawa sawa.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa kuniuliza hapo. Unazungumzia kwa upande wa wanawake kwamba wanafanya kwa namna gani na kulingana na maumbile yao au biological wameumbwa vipi. Kwamba mwanamke mwanamke kuna hili neno ambalo linasemwa katika lugha yetu sanifu ya Kiswahili, neno usagaji. Neno usagaji kwamba wao kama wao, mwanamke na mwanamke, yani wakishakutana katika masuala yao ya faragha na wakaendelea kufanya mambo kama hayo, basi kuwa kuna minzi zao ambazo wanazipelekea kuzifanya ili mradi kufikishana katika yani ile hali ambayo wanasema kwamba waweze wenyewe kwa mnasibu wao kwamba waweze kufaidika mambo kama hayo. Lakini kwamba na wengine kama wengine wanaenda mbali zaidi kwenda maabara au na wanafanya surgery, unaelewa au sio, na kwenda kubadilisha swala zima la maumbile. Lakini ala kulli hali mwisho wa siku kwamba kufikia hicho ambacho wao wanakuwa wanakihitaji, na kwa wakifanya mambo kama haya, basi tunafikia katika kusema hizi ndo na tusiite ndoa. Kwa nini tusiite ndoa? Lakini kwa kuwa dunia sasa ndio ishasema kwamba ni ndoa, basi acha tuseme ni ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo hivyo ndio inavyokuwa.
Tuamie kwa ndugu yangu Dhulkifli Yahya. Jamaa akazungumzia swala zima la usagaji. Kuna baadhi ya watazamaji ambao wanatazama katika runinga yetu ya Africa TV kwamba hawaelewi nini maana ya usagaji, na usagaji inatokeaje mpaka kwa swala zima la usagaji.
Swali gumu kidogo, lakini kuna wengine tukisema usagaji, jamii yetu sisi labda tuseme Watanzania tunaelewa kwa haraka, au kwa wale ambao kidogo unajua kuna Watanzania sisi ambao tumelelewa Kiswahili zaidi, alafu kuna Watanzania kidogo wamelelewa na uzungu fulani, lesbians. Niseme sijui kwa imetokana ni yani ni imetoka ni uchafu tu in short, lakini ni kuingiliana mwanamke kwa mwanamke wao wenyewe, na ni kinyume na maumbile, kwa sababu tumezoea au ni tuseme ni itikadi au ni Mungu alivyoleta kwamba ni ameumba
Yaani wanashiriki tendo la zima la jimai au useme tendo la ndoa kwa wenyewe kwa wenyewe, yani kwa wanawake.
wanaridhishana au tuseme in short kama wanaridhishana wenyewe kwa wenyewe. Ni kinyume na maumbile ambayo Mungu katuumbia sisi wanadamu, na ni kinyume na mila na desturi za Kiafrika kwa ujumla. Tukiacha Tanzania, lakini Kiafrika ni kinyume na mila na desturi za Kiafrika kwa ujumla.
Naam, Mheshimiwa Mkwepu, umezungumzia masuala ya usagaji. Tuame kabisa masuala hayo. Je, hizi ndoa za jinsia moja kwamba zimegawanyika katika makundi aina mbalimbali, unaweza kutupa faida pamoja mimi pamoja na watazamaji kwamba hizi ndoa zipo katika makundi gani na gani?
Naam, tunapozungumzia ndoa za jinsia moja, hizi ni ndoa ambazo kwamba kwa sasa zinakuwa kwa kasi sana. Kwa karne yetu hii ambayo ya 21, tunazungumzia karne ya sayansi na teknolojia ambapo kwamba inakuwa na mambo mengi sana ya panda shuka, mguu kuchanika, mambo kama hayo. So kwa sasa tunaona kwamba jamii kama jamii kwamba watu wengi wanashabihiana katika kuingia masuala kama hayo, na kunakuwa na promoters ambao wanafanya mambo kama hayo, wanapromote jambo kama hilo. Kwa swala kama hilo linakuwa tunaja kuona kwamba ndoa hizo zinakuwa zinazaliwa kwa wengi sana. Ndoa zilizogawanyika, kuna kuta mwanamke kama mwanamke kwenda kumuoa mwanamke mwenzie kwa ridhaa zao wenyewe kulingana na mila ambao wao wamejiwekea. Unaona? Na pia mwanaume kwenda kumuoa mwanaume mwenzake, na wakifanya kama neno kama hilo, basi nakuwa nasema hizi ni ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo tukianza kwa mfano kama hawa wanaume ambao kwamba yes anatoka from point X to Y kwenda kum approach au kwenda kumfuata mwanaume mwenzie na kumuelezea shida zake, ambao wanalingana na hali kama yeye ambayo anayo. Maana yake kwamba hawezi yeye kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenda kumfuata mwanaume ambaye haendani na yeye. Mara nyingi wanakuwa wao kama wao ambao wanakuwa wanaelewana kulingana na jinsi walivyo. So akimfuata mwisho wa siku wanaweza kufanikiwa hayo ambao wanafikia, na mwisho wa siku wakienda mbali ndo tunaona mpaka ndoa zinafungwa, na kwa sasa zinakuja kwa kasi sana. Na dunia yetu kama tunazidi kuona vyombo vya habari kila siku wanazidi kuripoti mambo kama hayo kwamba jambo gani jinsi dunia inavyokuwa kwa sasa na watu wanavyozidi kuendelea katika swala zima la ndoa jinsia moja. Apart from hivyo, pia hata upande kwa wanawake nao pia nao ni watu ambao wanaendea hilo swala kwa wingi sana, na swala la usagaji kwamba linakithiri sana, either yani linaanzia nyumbani, mashuleni mpaka universities ambazo tunakuwa tupo. Kwa hiyo mahali kama hizo, yani kwamba unakuta ni jambo ambalo kwamba inabidi lizungumziwe sana na jamii ione kulingana, japo Ina support baadhi ya nchi ina support mambo kama hayo, lakini kwamba jamii kama jamii ambayo tukirudi katika mila yetu ya Uislamu, Uislamu unasemaje? Jamii za Kiafrika zina unani wao utamaduni wa aina ipi? Mambo kama haya inabidi kuyakemea, na bila kuyakemea basi naamini kwamba tutapata product ambayo sio nzuri kwa miaka ambayo inaelekea.
Naam. Ndugu Dhulkifli, nasi msikia vizuri nani ndugu yetu Mohamed Salim Kwepu kwamba anavyochambua vizuri katika swala zima la ndoa jinsia moja. Tuangalie katika hizi ndoa sasa zimekithiri sana katika ukanda wetu wa Afrika. Tuangalia katika nchi ya Kenya, swala hili zima limekithiri katika ndoa jinsia moja. Je, unaweza kuambia watazamaji au hata mwenyewe kwa faida ambayo umepata kwamba ni zipi sababu ambazo sababisha mpaka hizi ndoa za jinsia moja zinaweza kufanyika?
Zinatokeaje? Cha kwanza labda nianze na watu kukosa haya na au labda niseme niliweke wazi tamaa. Tamaa inakujaje? Ni kwamba jamii zetu sasa hivi tumekumbwa na janga kubwa la umaskini. Hapo kidogo nitajaribu kusherehesha pointi mbili kama moja, tamaa na umaskini zote kwa pamoja. Sasa unakuta watu wengi wanawaharibu vijana kupitia ubavu wa umaskini kwa kuwatia tamaa. Sijui umenifahamu
Naam.
kwamba anaweza akaja mtu ambaye ni Concord au labda niseme vipi Kiswahili fasaha, yani ni amebobea kwenye uchafuo, nia yake ni kuharibu, kwa sababu ni kama ni unawaharibu vijana. Kwa nampataje mtu? Na ni jambo ambalo kikwetu sisi au East Africa na sehemu nyingine Afrika ni ngumu kwa mwanaume kuli accept, mwanaume wa kawaida. Sasa unampataje au unamlaghai vipi? Tunarudi ndo yani huko kwenye sasa inabidi tunalalia kwenye ubavu wa umaskini. Watu wanafanyia laghwi, wanatiwa tamaa kwamba bana kuna kiasi chochote cha kitu ambacho yeye kwa uwezo wake aliokuwa nao au kwa hali ile aliyokuwa nayo kwa muda ule hana jinsi ya kuipata kwa namna yoyote ile. Hata apambane miaka 10 unakuta hawezi kupata, lakini chamara yani ni ghafla tu mtu bana anakuletea bana, inakuwaje sasa tumalizane namna hiyo. Tunafahamu hiyo moja. Pili, sehemu nyingi yani watu wanaweza wanapoenda kuharibikia, sisemi kwa ubaya, lakini ndo ipo hivyo, ni sana sana jela. Sababu ule mchezo, huu mchezo ulivyo ni kwamba ukishaingia kutoka ni ngumu. Yaani ule mlango ukishaingia hivi kutoka ni mgumu. Sasa unakuta kienda kwenye jela zetu au jela yani almost jela zote duniani, mwenye nguvu ndo ana survive.
Ni survive katika nini?
Sasa akienda mtu ambaye mnyonge mnyonge au labda hana nguvu hizo, wanamtumia kama yani wanamrubuni au labda wanampelekesha kwa nguvu na mambo kama hayo, ili kwanza wao wenyewe tuseme kufidia au ni kujiridhisha wao wenyewe. Sasa wanajiridhisha vipi? Inabidi wajiridhishe kutumia wanaume wenzao, si ndio? Wamefungwa sehemu moja na wanaume, hakuna mchanganyiko, hakuna nini. Kwa na anajiridhisha vipi? Atajiridhisha kwa yule mtu ambaye wako sawa na yeye, nguvu moja? Hawezi. Atafuta yule mnyonge. Kwa hiyo unakuta watoto wengine au vijana wanaharibikiwa wakiwa humo ndani. Wakishatoka ndo basi, yani ule mlango tuseme sijui ni niseme ni kama sumu. Yaani ukishailamba tu wewe bana umepotea.
Potea.
Kwa ndo kama ukishakanyaga tu ule mlango basi, yani ni kutoka tena kule kuja huku ni kazi, yani ni kazi moja kubwa sana, na huwa yani sijawahi kusikia kama mtu ameingia kwenye janga hilo alafu akanusurika.
Akatoka katika janga hilo.
Anakatoka kwamba labda baada amebobea alizamia huko alafu imetokea tu kaja kanini akatoka. Hayo yani sijawahi kusikia. Ni kwamba watu wanatokomea huko, ni moja kwa moja mtu anakufa hivyo.
Naam, shukrani sana ndugu Dhulkifli. Turudi kwako katika ni Mr. Mkwepu. Je, katika mheshimiwa hapa kazungumzia swala zima la umaskini. Je, kwa katika mwani yako, je, umaskini nao yenye kwa chanzo cha kabisa ndoa jinsia moja? Wakati tunaona baadhi ya kabisa matajiri nao wanajihusisha katika ndoa ya jinsia moja.
Naam. Naweza nikamsupport kwa namna moja au namna nyingine brother kwa kuchangia katika mada yetu husika ya leo katika swala zima la umaskini. Kwa umaskini, tukiangalia umaskini kama maskini kwamba sawa, unakuja katika sisi kama sisi wa Afrika au sio, na sio Afrika hata pia wapo ambao wazungu ambao nao maskini pia.
Wapo wazungu.
Sasa kabla hatujazungumza katika pointi ya umaskini, tunabidi tujiulize ndoa za jinsia moja zinakuwa vipi mpaka watu wakafika katika swala zima la kulianza hilo swala. Unakuta kwamba sisi kama sisi binadamu tulivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au sio, tukaumbwa kwa mbea mbili, nazungumzia jike na mume.
Na
Mwisho wa siku kwamba tufikie swala zima la kisheria tukiendana la ndoa ambao tunafungamana kwa kupitia jinsia hizo mbili tofauti, au sio? Sasa inapokuwa imeshindikana miezi moja, basi hizi miezi zingine zinatokea hapo kulingana sasa wakati ambao tunao. Sawa, kuna hii point tunasema ni umaskini, lakini pia kuna point ambayo inakuja kuongezeka ambayo kwamba inafuatia sasa hawa ambao watu ambao wana hali ya umaskini, na tunasema umaskini kwamba ni wale watu ambao kwamba wanashindwa kukidhi zile haja zao za kila siku, au sio? Hao ndio tunaweza tukawatem kwamba as maskini. Sasa wanafika vipi katika swala zima la kuingia na hao maskini? Unakuta kuna wale sasa tayari kwamba sisi tunakuwa na tamaa au feelings ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatuumbia tunazo katika miili yetu, ambao kwamba tukinapelekea tunaoa na tunaweza kukidhi haja zetu za kimaumbile, au sio? Sasa kutokana na huu uwepo wa social networks, nazungumzia hii mitandao ya kijamii kwamba na vijana wengi sasa hivi mashallah alhamdulillah wana access kama hizo za mitandao. Kwa wanapokuwa wanaangalia jambo kama hilo kwamba nao wanakuwa na wivu na kushawishika katika kutumia dhana zima ya. Kwa hiyo akija mtu ambaye kwamba pesa anazo basi na akaweza kumshawishi barabara, basi nakuta naye ameshaingia katika hilo janga. Na unakuta kuna wengine sio maskini, lakini unakuta kulingana tuna ufinyu au akili zilizopo na promo ambazo zinapigwa na dunia ya sasa, au sio? Promo ambazo zinapigwa na dunia ya sasa, unakuta nao wanaingia. Kuna movie ambazo zinakuwa zinachezwa. Movie kama kwa mfano nazungumza nasema movie ya Game of Thrones. Hii movie kama movie tukija katika nchi ambayo imeendelea mashallah, nchi ya China. Hii movie ya China ya nchi ya China, hii movie ya Game of Thrones, kuna zile part ambazo kwamba kunakuwa zinachezwa hizo, yani nazungumza zile scenes ambazo zinakuwa zinachezwa hizo, yani nazungumza parties za sex au za jimai kama hizo, ambazo zingine zinakuwa ni za watu wa jinsia moja, yani maumbile sawa.
msemaji.
Sasa hizi kwa mfano nchi kama hizo, kama nchi kama ya China, hizo sehemu kama hizo wanakuwa wanafanyaje? Kama ikiwa inaonyesha zile zinakuwa wanazitoa. Kitendo cha kutoa maana yake kupunguza ile hali au kwamba ushawishi kwa vijana, au sio, kulinda lile tendo. Kwa minajili kama hiyo, jamii ikizingatia au mamlaka husika wakizingatia vitu kama hivyo, basi tutakuwa tumefikia mbali. Lakini kwamba endapo kama movie kama ile inaletwa katika nchi za kutusi za Kiafrika na inaletwa kama ilivyo nzima nzima, unategemea nini? Leo kijana wangu mimi au kijana wako wewe, tuzungumzie mashallah, mjalia mfano, huna access ya kumiliki hiyo TV, lakini kwa jirani anaenda, na tunaishi katika hali nzima ya umaskini.
Maskini.
Je, akitoka point A ambayo ni nyumbani kwako akaenda point B ambayo ni kwa brother Dhulkifli, ambayo yeye ana access ya hiyo ya televisions, na akakwenda kule, japo yeye hatakuwepo, au sio?
Dhulkifli.
Na vijana unajua kama siku hizi globalization ilivyo na utandawazi kama hivyo.
Tandawazi wewe tengine.
Kwa hiyo kuna mambo kama haya kutafuta nini na akawekeana mambo kama akaangalia. Kwa hiyo unakuta sana mpromote. Wewe ni umaskini. Kwa hiyo kuna kumbe ipo hivi, ipo hivi. Unajua vijana wa siku hizi nao wanapenda swala zima la kujiongeza. Sasa hebu nikajaribu. Ujaribu mwisho wa siku ametumbukia jambo swala kama hilo na umaskini wake. Tukija kwenye pointi hawa ambao kwamba sio maskini lakini wameingia. Hawa wanakuta kulingana na ile hali au mazoea wao ya maisha jinsi walivyolelewa tangu wakiwa utotoni. Au inakuwa vipi? Wewe kijana wako umemlea katika mazingira ambayo kwamba let's say tangu mdogo, baada ya kumzaa umempeleka labda boarding school. Yani nazungumza tangu yupo day one, yani kindergarten akacheza cheza mpaka anaingia standard hivyo, yupo boarding school kama hizo.
Ni
Kumbuka kule anakoenda wewe ni mzazi namba moja ambao umemzaa na unamlea katika mazingira ambayo wewe umeyataka kama ni mzazi, mazingira ambayo ni mazuri. Lakini kuja kumpeleka katika mazingira kama hayo, anakutana na malezi mengine, kuna mwalimu, kuna wanafunzi wenzie, watu kama hao pia ni walezi pia. Kwa hiyo anakuja kumlea na hao tu sijui wametoka katika jamii ya aina gani, au sio? Kwa hiyo ukienda kukutana na hali kama hiyo, unakuta unamfunza, mwisho wa siku naye anarudi nyumbani. Sawa, wewe mzazi ni tajiri, lakini mpaka mwanao katika shule ambayo nzuri, lakini unajikuta naye tayari mwisho wa siku ameshakuwa kwa namna kama hiyo. Kwa mwisho wa siku yeye sasa yeye anakuwa ni chanzo kwenda kutafuta wenzake na kupractice jambo kama hilo. Mwisho wa siku jamii tunapata jamii ambayo kwamba wamaskini na tajiri na matajiri pia wametumbukia katika mkumbo kama huo. Na ukija katika nchi zetu za East Africa ni jambo ambalo kwamba kwa sasa linakuja na lina rise up kulingana na kwamba hali yani
Lipo, yani sio linakuja, limeshaingia na
Ishakuwa tayari, lakini tayari
ishakuwa
lishakuwa jambo kubwa zaidi.
ishakuwa kwamba ishakuwa ni kubwa, yani kama atakuzuia inakuwa ngumu kabisa.
ndio hata ukitoka kwa mfano sisi tunajua sisi tupo universities, tukienda nyumbani kwa mfano wakati wa likizo mambo kama haya, kwa hiyo unakuta yani mazingira mbona yako hivi, eh? Lakini kulingana na nini hizi social networks, hizi simu tunamiliki hizi au si mambo kama hayo. Kwa hiyo inapelekea ni moja ya vishawishi ambavyo vijana wengi wanatumbukia, au unakuta kutoka janga hilo la ndoa la jinsia moja. Mwisho wa siku ndoa za halali ambazo zile Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa unakuta hazipatikani. Tunakimbia katika ndoa za jinsia moja.
Naam, kuna simu ambayo inaingia hapa.
Mtihani.
Allo, salawatullahi wabarakatuh.
Halo,
Salawatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum.
waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa faida ya watazamaji wa Africa TV2, watu nani na wapiga simu tokea wapi?
Naitwa Kapuya Asmani Saidi, natokea Mbeya, Tanzania.
Naam, ndugu Kapuya Athmani Saidi, mada leo ni kukithiri kwa ndoa za jinsia moja. Je, nini kifanyike kwa ajili ya kuzuia hii ndoa ya jinsia moja?
Nachokiona hapo cha muhimu ni kutoa elimu ya kwa kuelezea madhara ambayo yanatokana na watu kujihusisha na ndoa za jinsia moja, kwani ndoa hii za jinsia moja zinakuwa zinaleta changamoto sana kwenye upande wa jamii, lakini pia huwa zina athari kubwa sana kwenye upande wa kiafya.
Naam. Naam. Naam.
Naam, kwa hiyo muhimu ni kutolewa elimu ya kwamba ni madhara yapi ambayo yanaweza yakapatikana kutokana na watu kujihusisha na ndoa za jinsia moja.
Naam, ndugu
Kwa mfano, naam.
Athmani Kapuya, nahisi wewe ni mmoja kati ya wataalamu wa fani za afya, yani daktari. Je, umezungumzia katika masuala mazima ya madhara. Je, ni zipi athari za kuwa na ndoa jinsia moja katika masuala mazima ya kiafya?
Kwanza kwa upande wa wanaume, kuoana mwanaume kwa mwanaume huwa inaongeza hatari zaidi ya kuweza kupata maambukizi. Kwa mfano maambukizi ya virusi vya ukimwi inakuwa ni rahisi zaidi mtu kuweza kupata maambukizi hayo.
Naam.
Lakini pia athari nyingine ambazo mtu anaweza akajikuta anazipata ni kwamba anaweza akapata maradhi tofauti tofauti, kwa sababu sehemu hiyo ambapo watu wanakuwa wanaenda kuhusika katika kufanya mambo hayo inakuwa sio rasmi kwa upande wake yeye kuitumia. Hivyo sasa inajikuta kwamba pale wanaweza akajikuta kwamba wanaingia wadudu ambapo sehemu ambayo haistahili, na inaweza akajikuta kwamba mtu anapata changamoto na maradhi zaidi. Na nafikiria kwamba kikubwa zaidi ambacho tunasema kwamba kukiepuka ni watu wanapojihusisha na ndoa hizo, kunakuwepo na madhara zaidi ya kupata maambukizi, na ndio maana kwamba katika makundi ya watu ambao wanapata maambukizi zaidi huwa imo ya watu wa jinsia moja.
Naam, tuzungumze katika swala zima la addictive features hizi za ndoa jinsia moja.
Yeah.
Je, mtu anapojihusisha mara kwanza, je, ni kivipi huwa na hamu ya kupata kuendelea na hii swala la ndoa jinsia moja?
Hii hapo kitu kwa mfano, kwa upande wa wanaume wanaokuwa wanajihusisha na ndoa za jinsia moja, endapo kama watakuwa wamejihusisha na suala hilo la kufanya hiyo zinaa ya upande wa jinsia moja, inaweza ikajikuta kwamba inampelekea mtu yule akapata changamoto hiyo katika mazingira yafuatayo. Ni kwamba mtu anapokuwa ameweka shahawa zake katika sehemu hiyo, anaweza akajikuta kwamba yule mtu akawa anapata na miwasho.
Naam. Naam.
Sasa ile kitu inaweza ikampelekea kwamba akawa anahitajia kile kitu kuwa kinajirudia kwa ajili ya labda yeye kwa kuamini kwamba anafanya yani matibabu kwake, lakini kumbe anazidi kujiumiza. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo mtu anaweza akaipata mara tu baada ya kuwa amefanya hicho kitu, na ndio maana mtu anapokuwa amebakwa, labda kwa mfano akawa amebakwa katika njia ambayo sio sahihi, huwa mara nyingi sana ni lazima aende akasafishwe kwa ajili ya kuzuia matatizo kama hayo.
Naam, umezungumzia kwa upande wa wanaume. Je, vipi kwa upande wa wanawake? Je, hii nalo inakuwa anaweza kushinda kuacha?
Naam,
Umezungumzia kwa upande wa wanaume.
sijakusikia.
Vipi kwa upande wa wanawake?
Naam. Aha, napo pia kule kuna athari, kwa sababu pia tukiangalia kwa upande wa kijamii tunaona kwamba ni ndoa zile ambazo ni za jinsia tofauti zinakuwa zinapotea, yani morali yake ile inapungua. Kwa hiyo watu wanajikuta kwamba wanawake wanaanza kufanya vitu ambavyo wanaviita lesbian. Kwa hiyo badala ya wao kuolewa, inajikuta kwamba wanahitajia kwamba kukutana wao kwa wao. Lakini pia madhara mengine ambao wanaipata ni kwamba wakati wanapohitaji kukidhi mahitaji yao, huwa inajikuta wanaanza kutumia vifaa vingine ambavyo ni tofauti. Kwa hiyo vile vifaa vinaweza kujikuta kwamba vinasababisha madhara mengine katika mwili wa binadamu. Kwa mfano, wanaweza kujikuta kwamba wakatengeneza jeraha katika sehemu ile kutokana na kwamba kifaa alichokitumia sio sehemu yake, na ikajikuta kwamba inaleta madhara zaidi. Hata kama endapo yeye atakapokuja kuhitajia kwamba kurudi katika hali ya kawaida, anakuja kufika kule anakuwa anajikuta kwamba haridhiki akiwa anafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hiyo inaleta ni changamoto zaidi pia kwa upande wao. Kwa hiyo na wao pia ina madhara makubwa sana.
Naam, Dr. Kapuya, kabla hatujakuaga, unatoa neno gani kwa jamii au watazamaji ambao tutazama katika runinga yetu ya Africa TV?
Mimi neno ambalo nalolitoa kwa jamii na endelea kuwasihi ni kwamba wajitahidi kuepukana na vitu hivi, kwani vinakuja kutuharibia kwanza utamaduni wetu kama wanadamu, kwamba sio asilia kufanya kitu hicho, lakini pia inakuja kutusababishia kupata changamoto ya maradhi zaidi kwenye jamii, na hata pia inaweza ikaleta mmomonyoko wa maadili kwenye jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni vizuri watu waangalie wanapokwenda katika jamii hii, waelimishwe kwamba madhara yanayotokana na kufanya ndoa za jinsia moja. Nafikiri kwa kufanya hivyo inaweza ikatuletea matokeo chanya na akaweza kutufanya kwamba sisi tuwe ni wenye kuendelea kwa upande wa afya, lakini pia kijamii kwa ujumla.
Shukrani Dr. Kapuya. Shukrani sana.
Naam. Basi mimi.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji wa Africa TV2, kama unafungua sasa hivi runinga yako, kipindi hewani ni kipindi cha vijana na mada leo ni kukuthiri kwa ndoa ya jinsia moja. Je, ni nini kifanyike? Unaweza kutuma ujumbe mfupi kusapoti au kutoa ushauri katika jamii ambayo tuzunguka kupitia namba ya WhatsApp ambayo inapita chini ya runinga yako, au unaweza kupiga simu moja kwa moja katika studio zetu za Africa TV2 zipo jijini Khartoum hapa hapa nchini Sudani. Naam, Sheikh, nasi nimemsikia ndugu yetu Kapuya Athmani kutoka Tanzania amezungumzia swala zima la madhara na jinsi mtu anavyofanya adaptation.
Naam. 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 Sawa sawa. Ndio.
Je, na wewe mchango wako, na vile vile ni mmoja wa madaktari, wewe mchango wako kidogo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Naam, kaelezea hiyo doctor, nazungumzia anasema ni medical practitioners ambao wote tuna work as a team. Na kufanya jambo kama hilo basi mambo yanakwenda mbele. Kaelezea jambo, kaelezea vizuri. Na naamini kwamba mtazamaji atakuwa amefaidika.
Afaidika.
Sio mtazamaji, hata pia sisi, kwa sababu sisi pia ni mabalozi wazuri kwa jamii yetu ambazo zinakuwa zimetuzunguka, inabidi tuwape elimu nzuri kutokana na lazima mambo kama hayo. Kasema masuala lazima kuadapt. Kuadapt. Tunarudi pale pale, ana adapt vipi? Wazazi kama wazazi, jamii kama jamii. Kwa vijana kama hawa sasa ambao wapo katika level ambazo sisi ambazo tupo level za chuo, kwa nini wasirahisishe swala zima la ndoa iweze kuwa jepesi? Na kama amezungumza upande wa wanawake, kuna swala zima la kujiumiza na kutokana na hizo wanazotumia hizo materials ambazo zinakuwa zinatumika katika swala zima la kukidhi haja ya kuridhisha, ya kujiridhisha ya kimwili au kimaumbile. Kwa hiyo sisi kama jamii, tukianzia sisi hapa ambao tupo leo studio, hata wanaotazama, basi tupene somo kubwa sana kulingana na swala zima la ndoa za jinsia moja, ambao kwa lugha nyepesi tunaweza kusema swala zima la ushoga. Ni ushoga tu. Kwa sababu gani? Ndoa ya mwanaume kwa mwanaume au mwanamke kwa mwanamke, hizo ni ndoa za aina gani?
Kihali ya uhalisia sisi binadamu biological, ambazo kwamba mtu anajijua kwamba nimezaliwa vizuri na binadamu ambao nimekamilika na sifa za kibinadamu. Mambo kama haya ni nini kuyafanya? Kwa hiyo ni mambo ambayo kwamba jamii kama jamii kwamba tuondokane nayo na tutoe elimu kubwa sana katika jamii. Kama hii media kama media na media zinginezo, basi zishikamane au na jamii kama walimu tukiwa wakiwa mashuleni wa play part zao, viongozi wa dini na hao play part zao wakiwa katika vyumba vya ibada, basi naamini jambo litakuwa lenye kurekebika kutokana na hali sasa ambayo ipo. Tutumie social media vizuri kuelimisha.
Naam, tumezungumzia swala zima katika madhara katika upande wa kiafya zaidi. Turudi katika masuala zima ya kidini, kwa sababu sisi ni dini yetu ya Kiislamu. Masuala kabisa wameharamisha. Ni ipi madhara ya mtu ambaye, au ni zipi hukumu ambazo mtu anajihusisha na ndoa jinsia moja? Tuje hapa kwa Mheshimiwa Dhulkifli.
Kidini, yani ndoa za jinsia moja ni haramu, yani hairuhusiwi na hakuna labda tuseme maulama sijui wamekhtalafiana, hakuna neno kama maulama wamekhtalafiana katika hilo, ni haramu mutlak kabisa, na hakuna neno, yani ni Waislamu wote sisi Mtume kashasema kwamba ni haramu, na Allah katika kitabu chake alishasema ni haramu. Labda naweza kusema kwa Waislamu na pia kwa Wakristo wenzetu pia ni wao pia ni yani si jambo ambalo linaruhusiwa pia kwao, ni kwa lugha yao niseme pia imekatazwa. Ukiangalia hata maandishi kwenye Biblia yanasema hivyo. Nijaribu kunukuu kidogo mistari miwili mitatu katika mambo ya Walawi, anasema usilale na mwanaume kama vile unavyolala na mwanamke. Sijui umenifahamu kwamba ina maana hapo obvious tunafahamu kwamba unapolala na mwanamke ni tunazungumzia ni jimaa inatokea.
Naam.
Sasa ina maana tendo lisifanyike, tendo lolote ambalo wanaume sisi tunalifanya kwa wanawake kama jimai baina ya wanaume kwa wanaume. Biblia imefanya nini? Imepinga. Hiyo ni mambo ya Wilai, nafikiri ni sura ya 18 mstari wa 22.
Mpinga.
Ukija katika Qurani pia imekatazwa. Ukiangalia Allah amejaribu kuileta kama sura ya kisa cha Nabii Lut. Watu wa Lut walikuwa wanafanya mambo haya, walikuwa wanaingiliana wanaume kwa wanaume, na ilifikia kipindi kwamba walikuwa hawawezi, yani hawawezi tena kuwaingilia wanawake, kwa sababu ukiangalia baada ya kuwa wameshakubuhu, Allah akaleta malaika. Kwa kipindi kile wale sura zile za malaika mji ule zilikuwa ngeni, na walipata habari kama kuna wageni wameingia, na tunajua malaika ni tofauti na binadamu wakiingia sehemu, sijui mnafahamu. Kwa hiyo wakapata bana, kuna sura mpya zimeingia, na mashallah malaika wakija katika sura za kibinadamu wanakuwa ni tofauti na wanakuwa na tunasema na utanashati fulani tofauti na wa kibinadamu, yani ule ambao sisi binadamu tumeuzoea. Kwa mpaka imefikia kipindi Lut anasema kwamba bana, mmeshindwa kuingilia, yani ninao, sio mmeshindwa, astaghfirullah, yani nina watoto wangu wa kike hapa naweza kuwapa, lakini msinitie aibu. Kwa nini? Kwa wageni wangu. Kwa ina maana inaonyesha kabisa wazi kwamba walishakubuhu na yani ni kwamba wameshindwa kuendelea au wameshindwa kujikataza na mambo hayo. Kwa Allah badala yake akafanya nini? Akaleta adhabu katika kijiji hicho.
Naam, shukrani sana ndugu Dhulkifli kwa kutoa angalau maandiko tofauti tofauti kutoka Biblia na kutoka kitabu cha Injili na kutoka kitabu cha Qurani. Tuja Mr. Mkwepu kwamba utoe neno moja la mwisho la maybe kuiasa jamii. Je, kipi afanye na kipi waache kwa ajili ya ili swala angalau tuweze kulipunguza katika kulipunguza yani kwa kiasi chake.
Naam. Sawa sawa. Jamii kama jamii tunaanza na level ya chini, foundation base, ambapo ninazungumzia familia. Familia kama familia ikiwe makini sana katika swala zima la kuwafunza watoto wao na kuwaasa katika swala zima la malezi, au sio? Kwa wana malezi ya dini anasema vipi, jamii yetu inasema vipi, mambo kama hayo. Huwe na miiko bwana, huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume.
Unapoenda toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi mambo hayo usiyafanye. Na ukiweza kushikilia hapo wakakaa vizuri, basi naamini jamii yetu au familia zetu zitakaa katika hali nzuri ambayo ya ushwari, na mambo haya ndoa jinsia moja au tunaweza kuita ni ushoga yataachana na mambo kama haya, na jamii itatengemaa. Mwisho wa siku tutapata product ambayo iko nzuri na tutajivunia kwa hilo, kwani ikitengekewa jamii moja, basi mambo mengine yatakuwa yapo sahali. Kwa sababu gani? Kuna madhara mengi ya kiafya yanatokea hapo. Wewe swala la mwanaume kwenda kumwingilia mwanaume mwingine kinyume tena, kwani kinyume na maumbile, jambo kama hilo unatokea nini? Hiyo unazungumzia yani kwa ni mada, yani muda ni hautoshi, lakini kwamba yani tukisema tuanze tuingie sasa ki professional tuanze kuzungumzia ni swala yani ndio kwamba yani masaa yatakuwa hayatoshi, yani mambo ambayo hayafai kabisa katika jamii. Mimi kama mimi hapa ambapo kwamba ni miongoni mwao ninasoma hizo swala la afya, lakini hayafai kabisa na siwezi kusupport jambo kama hilo.
Naam, ndugu mtazamaji wa Africa TV2, nahisi umepata maalumati mbalimbali, umepata kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusu swala zima la kukithiri kwa ndoa ya jinsia moja, na jinsi umeelewa jinsi ya tuelezea Daktari Mohamed Mkwepu pamoja na Daktari Athmani Kapuya kutoka kule Tanzania, zipi effect zake na vipi watu wana update. Siku zote chenye mwanzo akikosi kuwa na mwisho. Na hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Niite Msabaha Kasimu Msabaha, nikiwa na wageni wangu Muhammad Salim Mkwepu pamoja na Dhulkifli Yahya, wote kutokea nchini Tanzania. Vile vile ni wanafunzi wa International University of Africa. Naam, kwa kuwa zimebaki takriban robo saa, na hivi sasa tunaenda moja kwa moja katika mapumziko na sio tamati ya kipindi chetu, kwa mlazi mtazamaji wa Africa TV2, sababu nilionyesha ishara za kwenda mapumziko, lakini hiyo ilikuwa si kumaliza kipindi, bali ni ishara ya kwenda mapumziko. Naam, tunapumzika kidogo, baada hapo turejee na kwenye mada yetu.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Naam, mtazamaji wa Africa TV2, karibu tena katika kipindi chetu cha vijana. Kwanza hapa nakuomba samahani kwa sababu nilikata kipindi mapema, kwa sababu nilionyeshwa ishara kipindi kimeisha, lakini kumbe kipindi ilikuwa bado hakijaisha, ila ile tu ilikuwa ni mapumziko mafupi, then tumerejea tena kwa hamu tena ya mwisho, yani hamu ya pili. Na mada hewani ni kukithiri kwa ndoa ya jinsia moja, nini kifanyike? Niite Msabaha Kasim Msabaha, ikiwa ndugu zangu Muhammad Salim Mkwepu na Dhulkifli Yahya, wote kutokea kule nchini Tanzania.
Kifli Yahya.
Vile vile unaweza kukomenti jumbe fupi kupitia ukurasa wetu wa Facebook kwa jina la Africa TV2 au kupitia moja kwa moja kwa namba ya WhatsApp inayopita chini ya runinga yako. Sheikh, Tulishia kwa kuasa jamii na kukata katikati, ningekukatisha kwa sababu nilipewa ishara ambayo sikuelewa manake.
Naam. Naam. Sasa.
Je, unaweza kutuelezea zile moja ambayo unazungumzia?
Sasa. Sasa hamna shida. Katika swala zima la tukizungumzia jinai za jinsia moja au jamii, mambo kama hayo inakuwa vipi? Kwa zile shule ambazo au tuseme za shule, kitendo cha mwanaume kwenda kumwingilia mwanamke mwanaume mwenzie kinyume na maumbile, manake mwanaume kama mwanaume hajaandaliwa, au sio? Allah hajamwandaa mwanaume katika swala zima la kuingiliwa. Kwa hiyo unavyoenda kuforce na kufanya hizo penetration za hizo na kupelekea mambo kama hayo, inapelekea ni matatizo ambayo baadaye unapelekea yule ambaye anaingiliwa na hata huyo anaingilia kupelekea matatizo ya kiafya. Kwa nini nasema anapata matatizo? Unaenda kufanya kutanua. Kuna kumbuka kibiological kuna sphincters ambazo muscles ambazo zipo sehemu kama hizo ambazo kukizi haja. Sasa unapofanya mambo kama hayo unapelekea kwamba unampelekea tabu. Na kumbuka zile unapokuja kufanya ejaculations ya mambo kama hayo, zile sperm zako ndani ya unapomwekea katika mwili wa mwenzio ambao ni mwanaume mwenzio, unampelekea kwamba kile kitendo sasa kwa baadaye ikiwa kwa mara yake ya kwanza awe amekuwa addicted kama alivyosema brother Kapuya. Comrades bwana Kapuya alivyosema kwamba tendo hilo kwamba unampelekea sasa awe anashawishika kwamba okay leo hivi atakaa. Kwa hiyo zile baadaye zitaanza kuleta corruption ndani ya mwili na mwisho wa siku itakuwa tendo ambalo lipo continuous. Kwa hiyo kwa minajili kama hiyo basi, jamii kama jamii, mzazi kama mzazi, ni kukaa na mwanae na kumwasa siku baada ya siku.
Naam, kidogo nani ndugu Mohamed Salim Mkwepu, kuna simu kidogo imeingia. Naam, salamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa faida ya watazamaji, unaitwa nani na unapiga simu kutokea wapi ndugu yangu?
Napiga simu kutokea Khartoum, Sudan.
Naam, unaitwa nani?
Omar Ali.
Omar Ali. Naam, ndugu Omar Ali, mada hewani ni kukithiri ndoa za jinsia moja.
Naam.
Je, nini kifanyike? Wewe kama mchambuzi wa masuala mazima ya kijamii na hata masuala mazima ya kiafya, hata masuala mazima ya kidini, ni ipi athari ya ndoa ya jinsia moja tuangazia katika swala zima la dini na hata katika swala zima la afya?
Bismillah rahman rahim, alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suala la kukithiri kwa jinsia moja ni kuanguka kwa akhlaq za Kiislamu
Naam.
na kukosekana kwa malezi ya Kiislamu na kukosekana kwa ufuatiliaji wa wazazi kwa watoto wao, hasa wanapokuwa katika umri wa baligh. Watoto wanapokuwa katika umri wa baligh ni umri ambao unaita katika kila kitu. Ukiwa katika umri wa baligh, kila kitu mtu akikifanya na kifanya kwa nguvu zote. Kwa hiyo anaweza akajiingiza katika uraibu wowote ule. Sasa katika kipindi hichi wazazi wengi wanakosea kutokujua nani ni rafiki wa mwanangu. Sasa unakuta kijana baadaye anaingia na urafiki na watu ambao wana tabia za ajabu ajabu, wanaanza mahusiano negative. Baada ya muda inakuwa tena mtoto hakataziki, na hicho ndio kinakuwa matokeo yake.
Hapa studio tupo na Daktari Mohamed Salum Mkwepu, kwamba yeye kwamba kuna ile tabia ya mtu anaweza kuadapt kutokana na mazingira, hasa wale ambao wamefata zima la kubakwa. Je, unatoa ushauri gani katika hili swala?
Yaani kwamba anaweza kuadapt kulingana na mazingira. Najua yeye ni daktari, sisi ni watu wa criminal.
Naam.
Kwa hiyo tunatofautiana katika kulitambua kosa na kosa na kulichukulia hatua. Madaktari sio katika kuadapti tu, madaktari wanaamini kwamba mtu ule ushoga huzaliwa nao kutokana na baadhi ya homoni mtoto anazaliwa nazo. Kwa hiyo mtoto huyu akiwahiwa mapema, basi zile homoni anaweza zikaondoshwa na lakini katika nchi za magharibi wanakwambia ni dhulma mtoto kumuondosha homoni zile za kike.
Naam.
Lakini sisi katika try ndio tunaamini zaidi katika kuadapt na mazingira anayoishi.
Ni yale yale ya kutokuwafuatilia watoto nani ni nani wa kuwa rafiki na mwanao. Kwa hiyo hili ndio kubwa, hili la kuzaliwa na homoni za kike. Wapo ambao wanazaliwa na homoni za kike, lakini maadamu hawajaingiliwa au hawajafanya mambo kama hayo, wanakuja wakiwa wakubwa, wanabadilika kulingana na mazingira yake ambazo wazazi wanawaishisha.
Naam, ndugu Omar Ali, katika swala zima la ushauri ni vipi watoa ushauri kwa jamii ambayo inatusikiliza au inatutazama katika runinga yetu?
Kwanza ushauri wangu kwa jamii ni watu kufuatilia watoto wao kwa hali zote, si watoto wa kike, si watoto wa kiume, kuwafuatilia, kuwa nao karibu, lakini pia mzazi kutokuwa mkali. Katika developmental psychology haitakiwi mzazi kuwa mkali ukali uliokithiri kwa mtoto, kwa sababu mtoto anaweza kupata sex abuse lakini akaogopa kumwambia mzazi wake. Lakini ukiwa uko karibu na kila na mtoto kwa yani sana, basi mtoto mambo mbalimbali yanayopitia katika maisha anaweza akakwambia na asiogope. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa jamii wazazi wasiwe wakali na pia wafuatilie watoto wao hatua kwa hatua. Hivyo ndio naweza kujiepusha au kuiepusha jamii na madhila ya hizi ndoa za jinsia moja. Lakini jingine, kumwepusha mtoto na mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ni hatari zaidi, na daktari atakuja kuzungumzia zaidi hapo kuhusu athari za mitandao ya kijamii, kuanzia hii kuchati na pia kuangalia video za ngono, video mbaya ambazo zinaweza kumshawishi mtoto katika, na hayo ndio yaliyojaa sasa hivi katika mitandao.
Umesema wazazi wafuatilie vyema watoto zao. Je, vipi wale watoto ambao wanaishi katika shule za boarding, either boarding za Kiislamu hata boarding za mashule binafsi au?
Maisha ya boarding school ni kwa kweli ni maisha ambayo pia yanachangia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ufuatiliaji unakuwa mdogo, lakini pale ambapo ufuatiliaji utakuwa mkubwa, basi haya yanaweza kujiepusha, lakini sio kwa asilimia zote, kwa sababu muda mwingine wale ambao wanapaswa nadhani hii sehemu tunaweza kuizungumzia sana, ushaona, ila muda mwingine wale watu ambao wanapaswa kuyakataza haya, unakuta wao ndio wako involved katika yale mambo.
Naam, shukrani Omar Al-Bulush.
Jazakumullah khair.
Shukrani. Naam, turudi tena kwako katika pointi yetu ambayo uliishi.
Sasa mambo kama hayo yanakuja kutokea au kwa mujibu alivyosema mwanasheria kwamba criminals na sisi na mambo yetu kama hayo ya kiafya. Lakini sasa tukija katika point ambayo tulikuwa tunaendelea nayo, mambo kama hayo yanaleta baadaye changes ambayo mwisho wa siku zinatupeleka katika swala zima la maambukizi ya virusi vya ukimwi kama alivyosema Brother Kapuya. Na pia tatu kuja kuangalia maanake kuna bakteria ambazo kwamba zinakuwepo zipo katika sehemu husika hizo za siri ambazo kwamba yani hazitaki kufanya disturbance yote. So unapokuwa una move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unaweza kupelekea machangio au kupelekea ule utayari wa kuerupt magonjwa, hata pia hata magonjwa ya kizinaa. Unaweza kuna zipo na gonorrhea, syphilis, mambo kama hayo. Kwa hiyo mambo kama hayo
Naam, kuna ujumbe ambao umeingia katika mtandao wa kijamii yani Facebook, unasema kwamba umeandikwa na mtandao Kisiwa.
ndio.
Hili janga ni sababu ya kuangamia, ingawa ni saa kusema kuwa ambaye ameanza hicho kitu hawezi kuacha, kwa sababu jambo lolote linaweza kuachwa au kufanywa kwa kuwa na azma kubwa na kutubia. Hii ni moja mchango kutoka kwa peji moja ya mtandao Kisiwa ambao tufuatilia moja kwa moja katika akaunti yetu ya Facebook. Naam, tuje kwa Mheshimiwa Zulkifli.
Naona kidogo nigusie hapo kwenye comment. Nafikiri yeye amenukuu kutoka nilichokisema. Sijasema kwamba ni si yani kwamba hatoki mtu, la, anasema kwamba ni aghalabu sana mtu kufanya nini kutoka kwenye janga hilo. Naam.
Naam, unatoa neno lako la mwisho kwa jamii kwa sababu muda umetosha.
Wallahi mimi niweze kusema kwamba kwanza nianze kwa wazazi. Wazazi tuwe makini sana na watoto wetu, kama ndugu yangu Omar Ali alivyotuambia kwamba wazazi lazima yani wakae sana karibu na watoto wao.
Pili, jamii sasa tuje kwa hii ni kwa watoto wadogo ambao ndo wanaanza kukua au ndo wanaanza kuanza kuiona dunia, mabadiliko ya dunia na mambo kama hayo. Na kwa jamii ambayo tayari imeshaingia katika mambo hayo, ni kwamba ni jambo ambalo linaweza kubadilikika kama mtu endapo utakapochukua azma kwamba bana, mimi sasa hapa nilipofikia nataka kufanya nini? Nataka kubadilika, nataka kutoka kwenye janga hili. Na ni kuangamia au kupotelea kwenye janga hilo ni dhambi kubwa sana. Na
Naam, shukrani ndugu Dhulkifli Yahya. Naam, ndugu mtazamaji wa Africa TV2, kama nimesema mwanzo kwamba kila la jambo halikosi kufika mwisho. Niite Msabaha Kasim Msabaha kutoka moja kwa moja katika studio zetu za Africa TV2 katika jiji kuu la Khartoum hapa nchini Sudan. Na sisi leo mpata mengi yenye faida na mengi umepata kujua yale ambayo ulikuwa au yajui. Kama unafungua sasa hivi runinga yako, mada hewani ilikuwa ni athari za ndoa ya jinsia moja. Vivyo unaweza kufuatilia katika akaunti zetu za Facebook, YouTube, Instagram pamoja na WhatsApp. Kwa leo tumeishia hapa. Tukutane siku nyingine wiki lijalo ya Alhamisi, muda na wakati kama huu. Nakutakia siku mwema. Siku mwema shehe. Okay. Huh?